Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Afrikaans ya kung'atia.
Ile yenyewe ile.
Yani anaongelea kitu ile anang'ata kabisa.
Mm.
So ameongea, nasikia tu kidogo dogo ni anaongea. Mpaka amemaliza yule akampa risiti zake nini, tukamfungia milango yake ya container, huyo akaondoka. Sasa tukafunga mlango wetu mkubwa ule. Tukawa tuko ndani sasa tunakagua vitu. Mr. Lee anambia, "Abdul, that man told me early in the morning they want to rob you here." Nikamwambia, "Ah, yes, they want to rob you, but they didn't rob you." Anambia, "Why all of the time you didn't tell me?" Nikamwambia, "Mr. Lee, doesn't matter. Even when I telling you, things already be past. Yani vitu tayari vishapita, haina maana mpaka nikwambie."
Ushapita.
Anaambia, "Mimi ndo nimekutoa kule nyumbani asubuhi mapema uje huku. Sasa hata kama lingetokea tatizo ujue lingenikuwa langu mimi." Nikamwambia, "Don't mind, Mr. Lee. It's already happening. It's already happening, yeah. Do you know them?" Nikamwambia, "No, I don't know them. I don't know them. Even when I'm going to see them, I don't know them. Maybe them they're going to know me, but me, I don't know them." Nikamwambia, "Okay, Abdul. I mind. Why you didn't the gun to come with it?" And the gun, it is in your car. Nikamwambia, "Oh yeah, I remember it is in my car, yeah." Nikamwambia, "Abdul, next time don't come like the today you come.
Next time.
This is a South Africa. It's not your Tanzania. Did you see what it was want to happen?" Naambia, "Okay, Mr. Lee. Me, I don't worry. It is already been passed, so what I'm going to do?"
Mm.
Anaambia, "Okay, okay." Naambia, "Okay, Mr. Lee."
Mm. Mhm.
Basi siku iliyofuata mani sefu ilikuwa ni Alhamisi ile.
Mm. Mm.
Alhamisi tukarudi tena pale godown.
Mm.
Ikabidi sasa tupange mizigo inavyotakikana kupangwa mle.
Kupangwa. Mm.
Bidi tukapanga vile sasa mtu yoyote ambaye atakuja godown asishindwe kubawabu mzigo huu uko wapi, uko wapi, uko wapi.
Mm. Mizigo. Mm.
Tukapanga vizuri sana ile Alhamisi ile.
Mm.
Pia tukarudi nyumbani mapema saa 9 tu tumerudi nyumbani ile Alhamisi.
Mapema. Mm.
Katulia homu, sina pa kwenda. Basi nikaenda zangu msikitini nikarudi.
Mm.
Akili kanambia, "Bwana ngoja," nikampigia simu Kunjani.
Mm.
Kenda zangu pale kwenye kiduka kile nikampigia simu Kunjani. "Vipi Manikadiole?" Nikamwambia, "Poa bwana." "Eh bwana, ulishaenda kumwangalia yule mjomba kule hospitali?"
Mm.
Anambia, "Da, tena sasa hivi Manikadiole mimi ndo nimetoka huko. Vipi?" Anambia, "Yuko fresh tu bwana. Yule jamaa kapigwa stichi. Yaani kila katika lile tundu moja lilogongwa gongwa limepigwa stichi nne nne.
Mm. Eh,
Sasa ana matundu matano. Yaani Bunju kamkita mara
mara tano. Mhm.
Nikamwambia, "Uko fresh, uko fresh?" Anambia, "Uko fresh kabisa yani. Nadhani hizi siku ngapi mbili hizo wata discharge si." Nikamwambia, "Poa ndugu yangu. Unajua lazima tuulize yule mtu kaumia hapo nyumbani kwako, alafu ndugu yetu si.
Kwako. Mm.
Afadhali kama anakuwa mtu mwingine wa taifa jingine lolote lile unaweza kusema ah, mimi siendi kumwangalia huyo.
Mm.
Lakini yule ndugu yetu nitakao kuja kutokea atakuja kuambiwa sisi
Ndio. Mm. Na wale walikamatwa hawana vibali wale.
wale walokamatwa hatuna haja ya kwenda kuangalia, watafuatwa na ndugu zao. Sisi tumeenda kumwangalia huyo aloumizwa, aloumizwa pale na sisi.
Mm. Mm.
Anaambia, "Bwana poa Kunjani." Nikamwambia, "Poa." "Vipi hiyo siku ulosema?" Anambia, "Iko vile vile Manikadiole. Weekend inaanzia Friday. Yaani ile Friday tu jioni sisi tunakutana.
Mm. Mm.
Kaambia poa ndugu yangu, leo lini? Leo Jumatano, kesho Alhamisi, ni kesho kutwa tu.
Mm.
Kaambia poa bwana, poa. Manisefu pale mida ile nikatafuta sehemu nikawa nimekaa huku nanywa soda yangu na navuta sigara.
Mm.
Kavuta sigara pale. Unajua sometime Manisefu ndani unakuwa unachoka. Kavuta sigara pale nikatoka nikaingia zangu ndani huko. Katulia.
Mm.
Da. Mr. Lee kumbe ile story kaja akamwambia mkewe Maimuna.
Mm.
Kamhadisia vyote vile alivyohadisiwa vile. Sasa mkewe amwambia Mr. Lee, kwa nini wewe ulimwambia Abduli atoke mapema aende kule?
Mm.
Aka Mr.
Anaanza kumlaumu yeye.
Lee, kwa nini umemwambia Abduli atoke mapema aende kule? Akaambia mimi kutokana na alipokuwa ninakokwenda sikujua kama nitarudi haraka sio. Akaongea yenyewe ndani huko. Basi sasa asubuhi ya siku ya Alhamisi sasa.
Mm.
Imebidi mimi Mr. Lee alitoka kwenda na shughuli zake. Mimi ikabidi nitoke pale nije hapa Guestville kwenye duka lilokuwepo pale Guestville.
Mm.
Nilipokwenda pale ndo namkuta Maimuna sasa, mkewe Mr. Lee ndo yuko pale.
Mm.
Ananiambia Abdul, on any day you must get in the house early in the morning. You must see outside is already be people wake up ndo you going anywhere. Yani angalie nje kwamba hao watu washaamka amka, yani zile shamra shamra zile ndo uende sehemu.
Mm.
Anaambia hii South Africa watu wanakufa sana asubuhi asubuhi.
Mm.
Kwa sababu asubuhi asubuhi wale wezi wanakuwa washatoka mabaa kunywa nini, wanazunguka zunguka, na ndo hiyo ndo mida watu wanaokufa sana.
Wanazunguka.
Nikamwambia okay Aunt Maimuna. Anambia Abdul, beware. You come from far away. Even one day I never told you, but today I'm telling you.
Mm.
Every day I heard Mr. Lee shout on you. But me, I never talk nothing. But today, me, I'm telling you. Me, Maimuna, my name is Maimuna.
Wewe ya huyu.
Yeye, ananiambia mimi jina langu Maimuna.
Ah.
Sasa ndo maana nakwambia hivi. Nikamwambia okay, Aunt Maimuna. Kamwacha pale, mimi nikawa niko zangu store. Nafanya shughuli zangu. Nikafanya shughuli zangu mpaka saa 7 lunch. Nikapewa randi yangu 100, nikaenda pale Golden Dish. Nikachukua tena chakula. Nikarudi zangu humu ndani nikawa nakula. Mara Mr. Lee huyu kaja. Kuja anambia Abdul, you already eat? Nikamwambia yes, I'm already eat. Let's go down, Blue Down. Today there is a two people they didn't coming to working there. So today there is a two people they working there to the pump of the petrol station. Nikamwambia okay, let's go Mr. Lee. Dakika hiyo hiyo kachukua mafaili yake kaingia ndani ya gari na mimi nikaingia ndani ya gari.
Mm.
Hao tunakwenda zetu mpaka Blue Down. Fika Blue Down nataka kutoka tu ndani ya gari hapo hapo anambia Abdul come. Nikaenda pale kumsikiza, anambia bullet proof is on the boot. In the boot there, there is a black bag. Gun is in the black bag. Kweli kufungua buti kule naona ule mfuko mweusi ule. Cheki hivi naona bunduki kweli, nikajirodi nikachukua ile bullet proof nikavaa.
Mm.
Nikatoka pale petrol station nikamwacha.
Mm.
Sasa vile nilipomwacha tu ikabidi mimi niende katika pampu moja pale. Maana magari nikaanza kutia mafuta kwenye ile gari ikaondoka
Mm. Mm.
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Bora, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
ya kwanza. Katia mafuta mpaka hapa kawa gari zimepungua.
Mm.
Babsefu ile sehemu.
Mm.
Kwa muda ule tulokwenda ile lunch time, nimeshughulika shughulika pale mpaka nafika saa 9, 9 kasoro, gari zimepungua pale pako pametulia sasa.
Eh. Zimepungua. Mm.
Ndio na mimi sasa nasema da, bwana ngoja nikae sehemu nitafute mambo yangu na mimi ninyooke si.
Mm.
Basi nikaenda zangu kwenye kijimti changu kile ninachokipenda. Kenda zangu pale nikafanya nikaweka mambo yangu sawa Babu Seif.
Mm.
Nikawa na popu pale. Nikapopu nikapopu nikawa nimetulia.
Mm.
Jamaa akaja na gari pale anatia mafuta. Mimi niko huku huku naangalia.
Tia mafuta. Mm.
Mara ikaja gari nyingine. Huyu kaingia kwa huku na hii gari imeingia kwa huku.
Oh,
Sasa yule mwanamke wa pampu yuko katikati pale anatia mafuta kwenye hii gari ya huku.
mafuta.
Basi pale pale Babu Seif, mimi niko kule kule.
Mm.
Nilisikia pa pa pa. Ile nainuka kwenye kijimti ile nakwenda, nasikia ile gari imezunguka, imepigwa na urinda.
Mm.
Huku huku nilikokuwa nataka niingie barabarani, ile gari imenipita hapa.
Mm.
Spidi
Mm.
imekwenda zake. Nakimbilia pale yule jamaa kwenye kile ki take away kile.
Mm.
Katoka kule naye ndani, kuja pale kwenye gari Babu Seif, jamaa akapewa hizi.
Mm. Za masikio.
Kakaa kwenye ile steering hivi. Babu Seif ana mikamba ya dhahabu, naambiwa pale pale nilitamani yani ile mikamba nichukue au vipi? Ana mikamba kama hivi ya vidole Babu Seif.
Mm. Mm.
Kamba nini kakaa kwenye steering hivi. Mara Mr. Lee naye katoka kule. Anikuja pale ile kuangalia hivi damu tupu pale kwenye steering. Imepigwa hapo Babu Seif, imetokea huko juu.
Meh.
Alafu ile ni moja lakini zimepigwa tatu, lakini imempata moja, imepiga hapa alafu ikapiga juu pale.
Moja. Kwenye bonnet, kwenye roof yani.
Juu kwenye juu nimetoka. Si wale wamekaa kwenye gari walipompiga hivi ikapiga na juu.
Mm.
Yule jamaa kakaa hivi. Yule kutoka nani Mansuri na yule kutoka Mr. Lee, yani ujue nilikuwa ni mvue kamba lakini nimechelewa na mimi kushangaa. Sasa una mijikamba huyo jamaa.
Mm.
Mara dakika kadhaa tu, yani dakika 5 hazikupita. Nasikia wa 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 wa. Wenyewe wanajiita South African Highway Patrol.
Mm.
Wanatembelea Opel Monza. Umekuja pale, zimekuja 4. Kila gari ilokuja na mimbwa miwili. Toa mimbwa pale, mwangalia yule jamaa, mpiga picha, ukampiga picha pale vile vile.
Mm. Vile vile.
Mara hiyo gari ya nini inakuja, ndio tunauliza, na wananiuliza pale bwana, wanauliza pale ilikuwaje?
Mm.
Ndio Mr. Lee na yule jamaa pale ana explain ilivyokuwa.
Ilivyokuwa.
Sasa polisi kuangalia hivyo wanaona kuna kamera kule juu.
Mm.
Pale pale wakamwambia Mr. Lee, hebu tupeleke kwenye hii kamera inapoangalia.
Kamera.
Mr. Lee akaingia na ofisini kwa akaenda akaanza kuirudisha nyuma ile.
Kwake.
Wakapata ile footage yote walioitaka na wakachukua nini wakajaza wakarekodi ilivyokuwa. Yaani ile gari nyingine imeonekana mpaka namba, plate namba za mbele wameziona, mpaka watu ndani wamewapata. Basi walipochukua ile footage ile wakamwambia Mr. Lee, thank you, dank dank. Maana yake Afrikaans dank, asante.
Mm.
Dank, dank manieri, dank dank. Mara hapo hapo inakuja gari ya mortuary.
Mm. Ndio wakachukua.
Aje kumchukua. Alikuwa peke yake yule jamaa mle ndani ya gari.
Mm.
Sasa katika muda ule ujue kuna watu na wengine walikuwa wamekuja na magari nini kuja kumwangalia, watu wanamjua yule jamaa. Kumbe huko Belleville huko bonge la gangster na nyumba karibia tatu zote zinauzwa madawa.
La nguvu madawa.
Yaani kwamba walikuwa wanamuinda yule siku nyingi.
Siku nyingi.
Ndio maana Babu Seif mtu yote asikwambie South Africa sio nchi eti ya mtu tu ambaye hana chochote, hana visasi eti upigwe risasi ufe, hamna hiyo.
Mpaka una kitu
South Africa ukimwona mtu anapigwa risasi kuna visasi hapo.
katikati hapo.
Yani kuna mambo fulani yametokea.
Sio hivi hivi Babu Seif. Basi unaambia jamaa kaja pale wekwa kwenye nini bati lao moja jeupe lina meremeta lo bati, kawekwa mle ile bati likatiwa ndani ya ile gari ya mochwari yenyewe na kama friji nyuma, kiwekwa hivi wakamfungia mle na vitu vyake vyote, kavaa mindula miraba fresh, lakini ndio iko pale pale shingoni.
Cheni zile ziko pale pale.
Mpiga picha hawachukui, wanampiga picha pale pale wote mapolisi wale, kwamba huyo alikuwa hichi na hichi na hichi na hichi na hichi, vyote wameandikisha pale pale alivyovaa nini.
Waenda kula mtu wa monchwari huyo. Achukue.
Mzee mmoja akawa anatia mkono mfukoni, katoa simu nini, katia kwenye plastic bag akafunga. Ni Babu Seif pale pale, yani akili inaniambia da, hii sio mchezo.
Noma.
Hii nchi sio masia.
Sema siara.
Nikaona da, haya twendeni. Basi walipoondoka tu Mr. Lee anambia Abdul, come inside. Nikatoka mimi nikaenda kwa Mr. Lee ndani. Na nilipoingia kwa Mr. Lee na yule Majidi akaja kule kule ndani.
Maji.
Anaambia Abdul, did you open your eyes and see? Naambia yes, I see. I can see now. Anaambia don't close your eyes. This is South Africa. Yani
One chance,
one chance two goal. Not one chance one goal.
one goal.
Yani one chance watu wanakuscore two goals.
Two goal.
Yeah. Naambia always Abdul, don't close eyes. Don't trust people of South Africa. So them they already killing. But another day you're gonna hear even them. You're gonna hear them they get shooting also and die. Friend, brothers of that who been killed, they never going to stay without to do nothing. They're going to hunt them. And bad issues are more. Hao watakavyowawinda wale, wakija wakijua wale kwao nyumba ile nyumba ile, alafu watu wapate, wanaenda kuua nyumba ya mle mle ndani.
Bali kuwemo.
Ili kuwapa funzo wale wanaokimbia. Alafu watu wa South Africa bwana hawezi kukimbia eti watoke nje ya South Africa.
Mle mle.
Atakimbia mule mule, yuko mule mule. Alafu siku asikia kakamatwa. Sasa naona ile risasi iliyopigwa ile ikapiga kwenye rufu, eh? Alafu ikaenda ikapiga nje. Unajua petrol station kuna kuwa na nguzo zile za chuma eh?
Ah. Ah.
Zilozuia ile bati la juu.
Ah.
Ikapiga pale juu alafu ikadondoka chini, eh.
Chini.
Polisi pale walihangaika walihangaika mpaka wakaiona. Maganda ya risasi yamedondokea mle mle ndani ya gari, kwa sababu ile automatic ukipiga hivi maganda yanadondoka pale pale, yamedondoka mle mle ndani ya gari.
Ah. Ah.
Sasa polisi wao wameokota ile risasi ilopiga hapa ikatokea huku ikapiga kwenye gari, wameiokota pale chini, kaitia ndani ya kiplastiki, wameiangalia, wameifunga, wao wameondoka nayo. Ndo Mr. Lee ananiambia, you can see that bullet also is going to catch them. The police, they're going to know which kind of gun they shoot him. And also is going to help police. Maybe they got another, pengine wana tukio pengine wameshayafanya.
Washafanya
Sasa ile nayo itajumuishwa na yale matukio mengine.
yaliyofanywa, wawapate ni mmoja
Itajua hao wameshafanya matukio zaidi ya matatu.
matatu.
Babu Seif, shia ndugu yangu.
Haya, Ras Kajole anasema tuishie hapa, lakini mimi nasema tusiishie hapa. Eh?
Babu Seif.
Ras Kajole, muda ni mchache, lakini tusiishie hapa bwana, au tupate mapumziko afu tutarudi tena.
Inshallah.
Basi poa, msisahau pia kusubscribe pia channel yetu, japo Ras Kajole kachoka, lakini tunaendelea pia. Lakini ni hayo ndio maisha ambayo ya South Africa, na sio maisha ambayo kama tunaishi sisi huku Tanzania, Kenya, Uganda, East Africa.
Yapo South Africa, Tanzania, Kenya, Uganda, East Africa yote.
Kidogo tuna Tuna ile utu wa roho, au sio?
Yes, man safe.
Lakini sasa nchi kama wenzetu
Naona kama Watanzania wao wako sana kwenda kwenye ushirikina, na sio, lakini wenzetu wale hawaujui ushirikina.
na wale ni tifo tati ya ufanye
Yani tit for tat, yani umefanya na ufanywe. Au wanahitaji ile Kiislamu
alikisasu haku alimizanu haku
haku ya yani kisasi ni haki, ndo wanavyotumia wale Babu Sefu.
ni haki maana kwambia alikisasu haku alimizanu haku.
Kisasi haku. Naona Babu Sefu.
Kwa hiyo
Sasa Babu Sefu kama Wakosa, unaona Babu Sefu, nitakupa kitu kimoja cha Wakosa. Wakosa kwa utamaduni wao, unanielewa Babu Sefu eh? Si leo labda tumefanya sherehe hapa, tumeita watu waje wanywe supu hapa. Unanielewa Babu Sefu? Na unaelewa sherehe leo supu hapa watu wanywe.
Nakuelewa no. Supo.
Basi zile nyama zilotiwa mle ndani ya sufuria kuchemshwa supu zile, au sio? Hazikatwi ndogo ndogo, nakatwa mapande makubwa.
Ili
Unaelewa? Sasa zinavyokatwa mapande makubwa, inapowekwa pale sufuria yani Babu Sefu, wewe kama ukuja na kisu chako, mimi sikuwazimi kisu na supu we hunywi, au sio? Yani mwenye kisu kikali ndo atakayekula nini?
Nyama.
Nyama. Yani huo ni utamaduni wao wanao. Na kwa sufuria la supu ukaenda pale unachukua jipande unaweka pale, unatoa kisu chako mwenyewe, kwa sababu mwanaume lazima awe na kisu na fimbo. Unaelewa Babu Sefu? Sasa wewe ukija pale wewe huna kisu, ina maana wewe huwezi kuwazimwa kisu. Yaani utawaangalia tu wenzio wanakula nyama, wanakunywa supu mpaka wanakwenda zao.
Shakufahamu tayari.
Ushanifahamu Babu Sefu? Yaani huu utamaduni wa Wakosa wenyewe walivyo.
Wakosa. Okay.
Unaelewa Babu Sefu? Yaani wako mambo mengi tu yao ya kitamaduni wanayo na wanaendesha mila na desturi. Kama siku ile nilivyokuambia, mtu akifanyiwa circumcise kuna kitu anapewa ale. Nakumbuka ba? Sasa wanayo mambo hayo mengi tu ya kitamaduni Babu Sefu. Alafu jengine vipi, yani ikiwa sijui kama nishawahi kukufahamisha utamaduni wa Kikosa. Yaani ikiwa huja kwenda tohara, au sio eh?
Na
Hata uwe mzee wa miaka 60.
uheshimiki na unatuma mtoto mdogo.
Mtoto mdogo tu atakwambia kanunulie sigara pa. Na huna huwezi kubisha. Ukibisha ujue utapewa fimbo mbili tu za kichwa kwanza. Ukitaka kupigana anaibuka mwingine ndota kule. Yani hao walokwenda circumcise wote watakuchangia wewe uliokuwa mbishi. Sasa ndio maana unaweza ukakaa hivi pale, mimi nishaona sana ile gugu letu, umetulia hivi dukani, alafu anainuliwa mtu mzima anatumwa na mto.
Mtoto mdogo tu.
Mpaka kuna siku mimi nilitaka kupigwa. Alivyotumwa yule mtu mzima, nikaambia mimi lete mimi nikanunue dukani. Nikamwambia wewe na ubongo ma. Tula chala panze ma. Au yazi culture man. Yani mimi sijui utamaduni wa
Utamaduni wao.
yani kwamba vile yule mtu mzima anavyotumwa vile ambaye hakufanyiwa circumcise, yani inakuwa kama wanamuharesi vile. Yani kwamba naye ajisikia na mimi ngoja siku watu wakaenda bushi na mimi Yani huwa wanamuuzi yani na yale maneno ili na yani ajione, asijione kama yeye mwanaume wakati yeye hajafanyiwa circumcise.
Ajione bora ya.
Yani wana wanamfanyia vile, yani ajihisi kwamba yeye bado mtoto. Yani itabidi na yeye ikifika wakati ule na yeye ajitokeze kwenda pori.
Porini ya.
Yani kama wanamuharasi vile ndani ya moyo, yani wanamuuzi. Na kweli yule mzee kanyamaza kimya. Mimi niliheshimiwa kutoka na mimi Mbongo.
Labda hii Cape Town Wazulu ndo wanakuwa hawapo sana Cape Town eh?
Cape Town haina Wazulu wengi.
Na Wazulu tabia zao zikoje nazo?
Sefu, Wazulu tabia zao ni hivi hivi, kazi zinafanana na Wakosa Wazulu. Zinafanana. Kwa sababu wanasikilizana.
Na lugha inakuwa zinafanana
Kwa sababu wanasemaje katika historia ya South Africa, Mkosa na Wazulu ilikuwa ni kabila hili moja.
moja.
Badala ya yule Zulu, Shaka Zulu, au sio eh? Kufanya unyama kwa ndugu zake Alikuwa na ndugu yake mmoja anaitwa Bongani, mwanaume huyo.
Mm.
Basi Shaka Zulu baada ya kufanya unyama, yule Bongani aliondoka kule Durban akakimbilia upande wa Eastern Cape.
Mm. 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 Mm.
Yeye sasa ndo alikuja kuanzisha lile kabila la Wakosa.
Okay.
Unaelewa Babu Seif?
Shakufahamu tayari.
Sasa ni wale utamaduni wao unaendana na ndio makabila makubwa South Africa.
Hayo mawili.
Mkosa na Mzulu.
Mm.
Haya makabila mengine haya ni madogo madogo madogo.
Madogo madogo.
Ndio maana hata katika siasa South Africa ni makabila haya mawili yanaomenyana, Mkosa na Mzulu.
Mm. Okay. Basi inshallah msisahau pia kusubscribe pia na kuchoose na kulike na kucomment pia. Tunakaribisha pia maswali yenu, tutajibu na tutasikiliza pia. Au wasemaje Sikajua?
Yeyote yule atakayeuliza swali tutamjibu si.
Mm.
Maanake tupo kwa kuwajibu maswali yao na kwa kuambia nini kinachoendelea Babu Seif.
Mm. Kwa msisahau ku
Tuko pamoja nao kuchoose kikengele hapo na kusubscribe na mengine si.
Mm. Na pia kwamba ambao watu wanataka kumsaidia Ras Kajole basi tunakaribisha pia, na at least sasa hivi tushaanza kuwapata ambao watu wanaanza kumsaidia Ras Kajole kidogo kidogo, ambao kutoka nchi mbalimbali. Pia tunashukuru wote ambao mlimsaidia pia Ras Kajole kuwepo ya basi, na wengine pia basi muje mutoe chochote, sio lazima utoe laki, laki mbili, la milioni, a hata 1000, 2000 basi wetuma tu bwana, hii bwana 1000 iende kwa Ras Kajoi bwana, au bwana hii 1000 bwana hii iende kununua MB za kipindi chetu cha maisha ughaibuni ya.
Mlioweza kuwepo katika msaada, nawashukuru sana, nawaomba pia si kidogo chako kwetu ni kikubwa sana. Natosha sana. Yes, pia hilo tunalisahau hilo kulisema.
Kwa sababu tunalisahau kwa sababu
Yaani mtuongezee MB yani ili tuweze kuwa kila siku tunakuwa katika wakati yani mwafaka si.
tunatumia sana bando, unajua tena bando za Kiafrika. Kwa hiyo mnaweza mkatuchangia pia, ukasema hii hapa hii buku iende kwa Ras Kajoi, buku basi iende kwenye ongezee MB.
Hii kwa Babu Seif ongezee MB. Hilo pia Babu Seif tunalisahau sana hilo.
Hilo na tunaisahau pia. Kwa hiyo basi pia msisahau kusubscribe pia, na kwa hapa tunaishia hapa kwa leo.
Yeah, inshallah.
Msisahau hicho kitu kusubscribe.
Subscribe.